Ngoja nimpigie bosi niweze kuzungumza naye, nijue huyu mkora tunamfanyaje, kwa sababu huyu mkora hastahili kuwafanyia wafanyakazi the way ambavyo anafanya. Atadili na mimi Helen. Huwa sitaki upumbavu katika kazi. Unakuja kufanya kazi, fanya kazi. Huyu mkora sasa naona ana kazi ya kuja kupiga kelele. Hana kazi yoyote ambayo anakuja kuifanya hapa. Ni kuzungusha hiyo gauni tu na sketi ambayo amevaa ni purutu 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 purutu. Unajua wakati mwingine hawa wamama zetu hawa sijui wanakuwaga na matatizo gani. Who told her kwamba Joseph anaumwa? Who told her? Unajua huyu mkora huyu inabidi ni deal naye perpendicular. Wacha nizungumze na boss then anipe direction ni njia gani ya kuweza kupita kabla sijamuondoa katika hii ofisi, asije akanifukuzia wafanyakazi. Stupid idiot. Hello, unaongea na Sara. Vipi Helen, za kazini unaendelea vizuri? Wafanyakazi wangu wanaendeleaje? Niambie, huyo bibi vipi, anakusumbua ama sasa hivi ametuliza wenge? Eh? Unasema? Madam, huyu nyanya ni mkorofi. Yaani Aki ni mkorofi, tena ni mkorofi kweli kweli. Unajua wakati mwingine natamani hata nimbebe nimtupe huko nje. Anawasumbua wafanyakazi, na unajua mfanyakazi anaposumbuliwa performance inashuka. Tunataka watu ambao wanaperform vizuri, kwa sababu wakiwa underperformer wengi, ina maana kampuni itashuka, na hicho sio kitu ambacho tunakihitaji. Huyu mkora huyu anasumbua jamani. Madam, why tusimtafutie njia nyingine tuweze kumwondoa eh? Kwa nini tusimtafutie joto la jiwe aone ofisi ni chungu? Ana kazi ya kukaa tu hapa, mayai, chipsi, nyama, sijui vitu vingi, ana order a lot of things, hata vitu vingine kumaliza amalizi. Eti a boss mouse tu anauliza hii ni nini? Huyu ni mtu kweli anaweza kutusaidia kazi hapa ofisini? Ni mkora huyu, mwenda wazimu kabisa, ananiuzi. Helen, sikiliza nikwambie. Sasa nataka sasa aanze kuionja joto ya jiwe. Siku zake zimeanza kuhesabika. Asubuhi apewe slesi mbili tu za mkate, hazina Blue Band, hazina chochote. Nataka nizungumze na Gabriela kwa kirefu sana aweze kunielewa hii story. Mchana apewe bobo wa marage kidogo, hakuna nyama, hakuna chochote. Hapo sio hotelini, alikuja kazini. Hawezi kushika mouse. Mouse anajua hiyo mouse ni kitu gani? Haelewi, hajawahi kusoma, na nina uhakika 100% hana msaada wote hapo ofisini, zaidi sana ya kuweza kuleta balaa hapo ofisini. Sasa Helen, nimekuachia majukumu, dili naye perpendicular. Atakapokushinda niambie mimi. After 2 weeks nitakuwa hapa. Madam, anza kuhesabu, kwa sababu joto la jiwe ambalo nitakalomwendesha nalo hatokaa sahau katika maisha yake. Atanikumbuka kila siku akizihesabu siku zake za hapa duniani. Wacha tuende day one. Mkora Helen anakuja. Madam, usijali, umemwacha mtu makini na mtu mashuhuri. Ninachokifanya ni kuwaondoa stress wafanyakazi, kwa sababu huyu mkora anajua kama vile ame own the company. Kumbe mkora amekaa tu na mvi zake kama njechele vile. Wacha tumshughulishe, damu changa inatokota.
Hichi kijambazi kidogo sijui kimejuaje huko. Yaani kuna wakati mzee Grayson inawaza hiki kimwanamke kitakuwa kinafanya vitu vingi sana vya kihalifu. Eh? Ni kweli nimechoka. Hajanipa chakula kinachoweza kusema ni chakula. Sijui mke wangu huko anaendeleaje. Yaani hakuna mtu hata ananitafuta kabisa. Ina maana mzee Grayson ndo nimekuwa mbaya namna hiyo. Ah, nisiweze kuzungumza sana. Yawezekana huko nje watu wanahangaika ili waweze kujua mzee Grayson niko wapi. Yaani wangejua niko kwenye hiki kitanuru, sijui alikitengenezaje, sijui alikijuaje. Hivi vijambazi vingine jamani. Ah, sasa hapa hata pakutokea sijui. Yaani niko kama mfungwa, sijui ni lini nitatoka na sijui hatima yangu ni nini. Ah, wacha nisisarende, nisiongee sana, maanake naweza nikasarenda. Na mimi mzee Grayson huwa ni simba dume. We, mbona umeniita hapa? Si nimeshafanya kazi yako eh? Unanitia nini? Manake wewe na we mwanamke ni kizungumkuti, sikai nyumbani kwangu nikatulia. Una kazi ya kunifatafata kila wakati. Kale kazesi nimekukamatia, Nikakupelekea kule kwenye machimbo yako. Alafu unataka nini? Mbona umenifuata saa hizi? Usije ukanipa tena kazi nyingine, kwa sababu sitaki kupelekwa gerezani. Umesikia wewe? Maisha yangu mimi nimekaa gerezani sana, na sasa hivi naona napata uhuru kidogo. Eh? Unataka nini?
Festo, wacha kunipigia kelele, umesikia? Unajua mimi nikikamatwa na wewe umekamatwa. Yule mzee, kuna yule takataka ambaye mume wangu alimleta pale nyumbani, tayari ameshaijua siri. Ameijuaje siri? Anajua kwamba mimi nimemteka yule mzee, na anavyoongea machoni kwake anaonekana kabisa ni ana confidence kwamba Happy nimemteka yule mzee. Amejuaje kwamba Happy nimemteka yule mzee? Sasa sikiliza nikwambie, plani imebadilika. Happy nimebadilisha plani, plani imebadilika. Yule mzee nataka tumuondoe akili yake, tusimuue. Sitaki afe. Nataka tumuondoe akili yake kwa sababu ashindwe kusema ni nani ambaye amemteka, ili tuendelee na maisha yetu vizuri. Nisipomwachia, nimepewa masaa. Yule takataka anaenda kuniripoti. Na safari hii Happy naona nitafungwa. Kuna kitu yule takataka anakijua. Yawezekana hata sio kama ambavyo najua yeye yuko hivyo.
Unaona sasa mipango yako ilivyo ya ajabu ajabu, unataka kunikamatisha sasa hivi. Yaani unataka kunikamata. Happy, hujawahi kufanya kitu ambacho kinaeleweka kabisa, kikaeleweka. Hiki ni kitu ambacho mtu binadamu wa kawaida anaweza kufanya. Mbona tunafanya madili wewe? Madili yote yanapanguka. Sikiliza nikwambie Happy, mimi siko tayari kwenda gerezani tena. Huko utaenda mwenyewe. Na huyo ambaye unasema sijui mume wako amemleta sijui kitu gani, ukute hata anafanya kazi ya kukuchunguza, eh? Ukute hata wewe unasema sijui ni kahaba sijui ni nini, ukute hata sio. Sikiliza nikwambie Happy, kabla hujafanya kazi zako unatakiwa uangalie njia ambayo unapita ni safi, usije ukanifungisha mimi Festo.
Festo, badala tukae tupange tunafanya nini, una kazi ya kunipigia kelele. Unafikiri mimi ningekuwa najua kale kananichunguza, unafikiri ningekuwepo hapa? Sikiliza nikwambie, kule kitumbua kimeshaingia mchanga, yule mzee inabidi ubongo sijui tumfanyaje, yani ule ubongo utikisike. Tunafanyaje? Niambie sasa. Ndo plani ambayo nimekuja kuchukua kwako. Kama ulivyosaidiana na mimi, ndivyo ambavyo tutasaidiana kumuondoa ubongo yule mzee. Tunamwondoaje ubongo? Mzee arudi nyumbani kabla hayo masaa hajafika, kwa sababu sitaki bugza na mtu kabisa. Sitaki kwenda gerezani. Kuna vitu sijavikamilisha bado. Nakumbuka yule mzee hana mali, zote kawapa wajukuu zake. Inabidi sasa natakiwa ni dili na wale takataka wadogo, lakini kwa kudili na wale takataka wadogo lazima nimtoe huyu babu akili. Angalia hawa wachawi wawili, kumbe yuko na mwezi mwenzee. Fatuma Kibadule nimejua. Nakwambia umaruani leo yatakavyopanda, nakwambia yatapanda babu, yapande mpaka wigi lenyewe lichecheme. Babu wa watu waachiwe ndugu yangu. Hebu angalia, kwa sababu akifa yule babu anayefuata ni mimi Fatuma Kibadule, namjua huyu wapi alivyo. Angalia sasa walivyokaa pale wanaongea wenyewe, utasema hakuna mtu ambaye anawajua. Kumbe kaogopa. Fatuma Kibadule inabidi nikoleze kweli kweli, ruani lipande lipande kweli kweli, yani lipande mpaka nywele yenyewe ing'ooke. Na ngoja leo arudi nyumbani. Mshenzi mkubwa, kumbe hiki ndo kikao chenu. Nimeshawajua sasa. Wacha niende na shughuli zangu, niende nikapate moja mbili tatu, ili ruani litakapokuja kupanda, yani linanena kwa lugha swaso, wanjue kabisa kwamba Fatuma Kibadule kweli na maruani. Kumbe najua michezo yenu yote, mi mwenyewe kibaka. Washenzi kabisa.
Hivi niulize, leo mmenipa chakula cha aina gani? Niulize tu. Yaani mimi wakula mikate miwili, eh? Mikate miwili nimekuwa mtoto mdogo. Hiyo mikate haina mayai, haina Blue Band, haina kitu chochote. Nikuulize wewe, unafanya nini hapa kwenye kampuni? Unafanya nini hapa kwenye kampuni? Eh? Wewe si kazi yako kuandaa chai. Si ndo kitu ambacho unachokielewa kuandaa chai. Hata chai huwezi kuandaa vizuri. Unajua kuna wakati Joyce nakaa najiuliza ni nani ambaye amewaleta hawa takataka hapa? Ni nani ambaye amewajiri hizi takataka hapa? Unaniletea mikate miwili na chai ya rangi, chai ya mkono mmoja, mkono mmoja yale maji yamewekwa sukari. Una akili timamu wewe?
Shukuru Mungu umepata hiyo mikate miwili, usingepata chochote. Nimeambiwa nikupe mikate miwili, hakuna pesa. Na wamesema kama wewe ni bosi ulete pesa tule vizuri. Unajua alivyokuwepo bosi Joe pamoja na Sara tulikuwa tunakula vizuri. Wewe ulete pesa, umesema ni bosi. Hiyo mikate miwili ambayo umekula ndo ambayo utakaa nayo mpaka saa 8 chakula cha mchana. Na leo ni ubwabwa na marage. Hakuna pesa. Nimeambiwa nikupatie hivyo. Kwa mimi sijui, nenda kaongee na mabosi wenzio. Mimi sielewi, wacha niendelee na kazi zangu.
Amesema unipe mikate miwili, mikate miwili ya kula mtoto mdogo. Huyu Hachiara atanijua vizuri. Yeye kama nani anataka kunipangia katika kampuni ya kaka yangu? Mimi ni boss, tena bosi mkubwa sana katika hii kampuni. Wasinichezee kabisa. Sikiliza nikwambie na wewe. Kila unachoambiwa sio lazima ufuate. Unajua kabisa nini ambacho kitakufuata. Na Joyce, sifanyi kazi ya mchezo. Nakwambia kabisa, unanijua vizuri. Ngoja utaona kitu ambacho nitakachokufanyia. Hutoamini katika macho yako. Hutoamini katika macho yako. Haiwezekani uniletee mkate wa mtoto, mkate wa mtoto. Ngoja nikaongee na huyu Hachiara. Sasa hapa nishachanganyikiwa, sijui hata nifanye nini. Yaani nilienda kwenye likipindi likubwa, niliona mataa makubwa. Nikakaa pale kwenye kiti cha kuzungusha. Nilikuwa msanii Rebecca. Baadaye alivyonifukuza, sijui ndo mwandishi yule, sijui ndo kitu gani, alinifukuza. Aliniondoa mtima mtima. Yaani hata sijawaambia watu nyimbo zangu. Nakwambia ningewaambia watu nyimbo zangu, wangenipenda wewe. Alafu si ningekuja kuimba siku nyingine. Haya mayai yanaonekana ndo ambayo yanakata sauti. Nimesikia kuna asali. Nikila asali, naimba vizuri. Sauti inatoka nyororo. Nyororo. Sauti inatoka nyororo. Inatokea tumboni. Wacha nijaribu asali. Lakini sasa hiyo asali natoa wapi? Namwambia shangazi Kipusa anunulie asali. Nikipata pesa kwenye kuimbaimba nitamletea maasali mengi mengi.